Ambacho mimi nakifurahia ni amani, nchi imetulia. Yaani unaamka unajua leo unaenda shambani bila bugu za aina yoyote. Lakini kuna kipindi ilikuwa hata kama ni mfanyabiashara unalala mlango wazi, sijui kesho nitakutana na magereza, sijui nitakutana na nini. Lakini sasa hivi amani, nchi imetulia. CCM oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Ninachokiongea hapa ni kitu ambacho dunia nzima inashangaa. Unaona Wakenya na wenyewe wanashangaa si kuongozwa na mwanamke na anafanya vizuri. Kwa hiyo taifa letu sasa hivi linaonekana. Tanzania yetu inajulikana kimataifa. Oh, unajua hatujawa kisiwa. Ukiwa kisiwa ni tatizo. Sasa hivi una uwezo wa kwenda nchi yoyote. Chanjo zimeletwa, tumechanjwa. Wanawake wenzangu, tumechanja? Ndio. Ukisha chanja huko free kwenda kokote. Unalima maparachichi yako hapa, unaondoka nayo, unaenda nayo Kenya wewe mwenyewe, unaenda nayo Uganda wewe mwenyewe. Usikae hapa chini ukasema nitauzia Lupembe, walanguzi wanatuumiza. Lakini utavuka hayo mataifa ni baada ya chanjo. Mheshimiwa Rais ameifungua nchi kwenda kuwa kisiwa, imekuwa Tanzania ya kimataifa. CCM oye! Sisi akina mama tunaweza tukakichezea Chama cha Mapinduzi. Oh, lehe tikeche na Chadema, lehe tikeche ngali hihi ingejangeja jitupeleha ubaya, si ndio? Kwa sababu waweza kuona hii amani ulionayo usione thamani yake. Sasa amani hii wa kuitunza na kuhakikisha haiharibiki ni sisi akina mama. Unaweza kusema mbona Lupembe ni sehemu ndogo, amana choko choko, kwani moto si huwa unaanza kidogo, kiwasha kidogo afu unasambaa kote. Kwa hiyo naomba tukawe mabalozi wa kusema kwamba amani ni tunu yetu, lazima tuitunze zaidi. Nimeongelea zaidi shughuli zetu za Njombe, lakini niseme tu kwamba kama wanawake ambao tunaongoza nchi kupitia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunafahamu kazi anazozifanya, si ndio? Ino uho ufitongoje wangu beda ka mayuba hela he bea he. Nasema hivi, kasimame imara kumtetea Mheshimiwa Rais kwamba rais wetu ni bomba, rais wetu anaweza. CCM oye! Tuanze kusema hivi, sisi tulisoma kweli, tulikuwa na shule zenye tiles hizi? Leo unaingia darasani hivi, nilikuwa naongea na mwenyekiti, hata nyumbani kwangu sina tiles. Lakini hebu angalia, madarasa yamepigwa tiles, madawati safi, majengo safi, ni kazi ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Tukienda vituo vya afya, maji, mabarabara yanachimbwa na kadhalika, ni kazi ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tufanye nini? Na kama wanawake tunaongoza nchi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaongoza pale juu, ndio unaongoza wewe. Kwa hiyo wanawake hatutakiwi kudharauliwa hata kidogo. Simama mwenyewe kwa miguu yako, sema mimi ninatosha. Unajua ukijitambua hakuna mtu anaweza kukunyanyasa.